Taarifa tanzia ambapo polisi katika kaunti ya Nandi wamemkamata mwanaume mmoja kwa tuhuma za kuwaua wanawe wawili wa kambo na kisha kuwazika kisiri katika kichaka kimoja kufuatia mzozo wa nyumbani na mkewe. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Gabriel Kudaka, watoto hao ni kati ya miaka 4 na 6 na waliripotiwa kupotea tarehe 5 mwezi Disemba wakati mama yao aliporejea nyumbani na kupata hawako.
Baada ya kuwatafuta watoto wawili waliokuwa wamepotea kwa siku 8 zilizopita, hatimaye miili yao ilipatikana ikiwa imezikwa katika kichaka kimoja katika kijiji cha Chemundu, eneo bunge la Chesumei, kaunti ya Nandi. Tukio lililoacha wengi vinywa wazi.
Sasa tukatafuta hao watoto hatukupata, ndio tukauliza huyu msichana watoto aliendaje? Bibi akasema niliwacha watoto, mzee bila alikuwa anataka kunichapa, nikakimbia nikawacha watoto. Bila aliwacha watoto hakurudi tena.
Sasa alikuwa naomba wamseparate na huyu mtu akae na watoto wake, ajichungie watoto wake, juu akienda kila mahali huyu mtu anamfuata na pita tu.
Inasemekana kijana mmoja aliyekuwa akichunga ng'ombe ndiye aliyehisi uvundo na baada ya kusongea karibu akaona mguu wa mtoto mmoja katika kaburi ambalo halikuwa limefunikwa vyema.
Huyo mfanyakazi alikaribia akapata iko shimo na iko harufu inatoka hapo kwa shimo, na akichungulia kwa makini sana akaona miguu kama miguu ya mtu, ndio akaripoti hiyo kwa mwajiri wake, ndio tukapata habari baadaye.
Ukiona ukioa bibi mwenye si watoto si wako, tafadhali eri umwambie mama arudishe mtoto penye walizaliwa, ukae na mtoto wako please.
Polisi wanamzuilia mama watoto hao pamoja na mmewe katika kituo cha Mosoriot ili kuwasaidia na uchunguzi.
So we have left the whole issue with the team ya DCIO na officers wake. Baada ya uchunguzi itatokea vizuri kama ni kweli mzee ndio alitenda hiko kitendo, lakini as we speak yeye ndio our suspect.
Lakini sasa nawaambia madada zetu, wamama zetu kwamba kama kuna changamoto yeyote kwa vyumba vyao, tafadhalini wajulishe serikali ili hatua ichukuliwe, tusipatwe na maneno kama haya.
Miili yao imepelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya rufaa ya Kapsabet. Gabriel Kudaka, NTV.
Naam, asante sana Gabriel Kudaka. Mtazamaji, inasikitisha sana kupata kwamba malaika asiye na makosa anaangamizwa katika